Wale watu wenye wakunipigia kura ni wakumbavu. Rais William Ruto is an incompetent person to lead this country 2027.
Namtoa.
We need a leader. We need a leader who have a vision. Who have a vision. A vision that will make sure this country go forward. A leader like Ibrahim Traore. Yaani mtu ako na miaka 30 anashinda mtu wa 40 ati maendeleo yake ni kusimama Nyeri kutusi watu fulani. Mtu ako na 50, mi nafikiria huyu jamaa anafikirianga kama mtoto mwenye amezaliwa. Ako na 50 years but he cannot think. Mimi nataka kuambia, if we want to move forward as Kenyans, let's elect a leader. A leader like Fred Matiang'i, a leader like His Excellency Right Honorable George
Watermelon.
Bobi Wine.
Natembeya. Those are leaders.
Bobi Wine. Bobi Wine.
Let me tell you one something. Kuna mtu amekuja hapa, Rais William Ruto amekuwa akituambia kuwa ya kwamba, excuse me, Rais William Ruto amekuwa akituambia kuwa anataka Kenya kuwe Singapore. Wacha niwaambie, Singapore haikuanza na maneno ya nyumba. Hii kitu yenye William Ruto anajipiga kifua left and right.
Order, order.
Singapore kitu ya kwanza walianza kufanya ni kuweka industries. Young people to get jobs. You put money in the pocket first. Ndio huyo mtu mwenye unajengea nyumba aweze kulipa hiyo nyumba yenye unajenga. Sasa wewe unajenga nyumba atuweke mahasala ndani na ni jobless. Watalipa hiyo nyumba na nini?
Wataiba, wataiba.
Si watatoka waende kunyonga watu ndio walipe hiyo nyumba.
Eh, ukweli.
Unajua, acha nikwambie, hakuna mtu ako akili punguani kama huyu jamaa.
Ukweli.
Taja yeye.
Huyo jamaa ni akili ndogo, anasemanga ati sijui Kalonzo ako na akili ndogo.
Na si kuna wakati ulikuwa na msitu.
Ati sijui Fred Matiang'i ako na akili ndogo, ati sijui na George Natembeya ako na, huyo jamaa ako na akili ndogo sana.
Mulo denda tafadhali.
And mimi kitu nataka kusema, huyu amenisumbua. Kitu nataka kusema ni hii.
Mulo denda. Hiyo kimule.
2027 tunaenda kuchagua kiongozi ambaye anajua ile kitu anafanya. Na mimi kiongozi mwenye nitachagua, kitu ya kwanza afungue industries, young people to get jobs. Kitu ya pili aweze kuweza kupea vijana loans na asiwalipishe after 7 years ndio aanze kulipa hiyo loan. 7 years ndio biashara ya hiyo kijana, ndio biashara ya hiyo kijana iweze kupanda, ndio aanze kupata pesa ya kulipa. Unajua Raila Odinga alileta hii kitu, watu wakafikiria ni mchezo. Huyu mtu alikuwa Nyeri anatupigia kipindi na 22,000. Ati 22,000 mtu aende kufungua biashara. Unafungua biashara na City Hall imekungoja, 22,000 inaishia hapo. Mimi nataka kuambia Rais William Ruto, my friend, wewe tutapambana na wewe, na wewe tutakupeleka nyumbani. Sisi kama jamii ya Magharibi, sisi kama jamii ya Magharibi, sisi kama jamii ya Magharibi, wewe kwenda huko, peleka pombe yako huko,
Tuweke nani? Tuweke nani? Tuweke nani? Tuweke nani? Tuweke nani?
Order.
takataka wewe.
Tuweke nani?
Kama jamii ya Magharibi,
Tuweke nani? Tuweke nani tushamtoa?
kwani wewe ndio unataka kuongea hapa peke yako?
Wewe.
Ah, wachane na yeye.
Wacha ujinga.
Mimi si mjinga, wewe ni illiterate.
Halo, halo.
Wewe ni pathetic.
Mrudishe Ruwanyi, mrudishe Ruwanyi. Bwana, huyu jamaa anasumbua watu bwana.
Mimi namalizia, sisi kama jamii ya Western tumejipanga kule Western. Kule Mount Kenya kuko na Rigathi Gachagua, Wakisii wako na Fred Matiang'i, aya Wakamba wako na Kalonzo Musyoka.
Ati bwana ni neatness. Huyu jamaa ni neatness.
Yaani mimi nauliza, William Ruto ameita watu wengine ni wajinga. So William Ruto amebaki na Kalenjin. Tutakuosha mapema asubuhi. Hawa Wajaluo ni watu wamechanganyikiwa siku hizi. Wako na.
Wacha ukweli.